Hii issue ya Kylian Mbappe kukidai kitambaa cha ukapteni, na alimtuma Rayan Cherki kwamba Rayan Cherki, nenda kwa N'Golo Kante pale kanichukue kitambaa hicho kiweke begani hapa, kitambaa cha ukapteni wa timu ya taifa ya Ufaransa. Sasa watu wengi sana wamekuja, kila mmoja amekuja na mapokeo yake. Yaani kuna mwingine anapokea vibaya, kuna mwingine anapokea vizuri, lakini japo wengi sana wana criticize kwamba Kylian Mbappe ni kama ana force fulani hivi masuala ya ukapteni. Sasa unajua Antoine Griezmann, nyota wa zamani wa kikosi HFC Barcelona, lakini pia nyota wa sasa wa klabu ya Atletico de Madrid, nadhani wengi sana tunamfahamu jamaa kwamba amestaafu timu ya taifa ya Ufaransa, na hii ni mara baada ya kuvuliwa kitambaa cha ukapteni. Alivuliwa kitambaa cha ukapteni na kitambaa hicho kikakwenda kwa Kylian Mbappe. So mara baada ya kuvuliwa kitambaa kile, basi Antoine Griezmann aliamua kustaafu kwenye timu yake ya taifa ya Ufaransa, japo kwa sasa anacheza vizuri tu pale Atletico de Madrid, lakini kwenye timu ya taifa hawezi kuitwa, ameshastaafu. Sasa Kylian Mbappe alipokuwa anaomba kile kitambaa cha ukapteni, mimi of course nilimuelewa kwa kwamba alikuwa anakumbushia kwamba Rayan Cherki mkumbushie N'Golo Kante kwamba hicho kitambaa kije kwangu. Wengi sana wanasema kwamba N'Golo Kante anastahili kuwa kapteni kuliko hata Kylian Mbappe, lakini mimi naona kila mmoja atakavyopokea. Mimi binafsi yangu nitapokea positive kwamba Kylian Mbappe alikuwa anakumbusha tu kwamba naomba kitambaa kwa sababu ni cha kwake, of course he is right, yani kwamba kile kitambaa ni cha kwake na anastahili kukidai kwamba kije kikae eneo sahihi, japo kwa mtu mwingine anaweza kukiacha tu kwamba kikae kwa huyo huyo ambaye amekuwa amekivaa. Kwa mfano kama Lionel Messi, kuna game ile ya Argentina, Messi anaingia sub akamwachia Otamendi kitambaa baki nacho. Ni tabia za mtu mmoja mmoja, so kila mmoja atafanana na mwingine. So binafsi yangu naona Kylian Mbappe alistahili kukidai kitambaa cha ukapteni na there is no problem, ni vitu ambavyo wewe utaamua kupokea. Kylian Sports to the world.